Gilly Bonny Online TV.
Jamani, ni kwamba uchimbaji wa madini umegawanyika kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni uchimbaji mkubwa ambao mtaji wake unaanzia dola milioni 100 na kuendelea. Eneo la pili ni kuanzia dola milioni 10 mpaka milioni 99, unaitwa uchimbaji wa kati. Alafu kuna uchimbaji ambao ni 0 mpaka dola milioni 9. Hawa tunawaita wachimbaji wadogo. Sasa huko tulikotoka, wachimbaji wetu wadogo mchango wao ulikuwa hauonekani. Tukizungumza mauzo ya madini, kwa vyovyote vile ulikuwa unawaangalia wachimbaji wakubwa. Walikuwa wanachangia chini ya 4%. Sasa hivi wachimbaji wadogo, baada ya marekebisho ya sheria na kuwapatia nafasi na wao kushiriki kwenye uchumi wa madini kama Watanzania, wamechangamkia fursa. Mauzo yote ya madini nchini tunayouza kwa mwaka uliopita, 40% yote imetokana na wachimbaji wadogo. Wametoka 4% mpaka 40%. Na hii haiji kwa bahati mbaya. Unaweza ukawa na sheria, unaweza ukawa na sera, lakini kama hazisimamiwi vizuri haziwezi kuwa na matokeo mazuri. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa na msukumo mkubwa sana kwetu sisi Wizara ya Madini. Anasema mimi nataka kuwaona mabilionea wa Kitanzania wanatokea. Na ndio maana mtaona mchango wao umeongezeka kwa kasi kubwa sana. Hofu yetu ni namna gani mchango wa wachimbaji wadogo utaendelea kuwa shindani na wachimbaji wa kati pamoja na wachimbaji wakubwa. Nataka niwahakikishieni kwamba kwa mikakati tulionayo kama Wizara ya Madini na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya madini, wachimbaji wadogo wataendelea kuchangia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwanza ni wengi na watu wengi sana wamehama kwenye sekta nyingine, wamekuja kwenye sekta ya madini. Ukienda mji kama Kahama, mji kama Tarime, mji kama Geita, wanaojenga na kuubadilisha ni wachimbaji, na hasa wachimbaji wadogo. Na hawa wamehama kwenye ule utaratibu wa wachimbaji wa zamani, akishakupata hela anazitumia hadi ziishe ndo anarudi kwenye shimo. Wachimbaji wa sasa hivi wamejua kuwekeza kwenye maeneo mengine. Ukienda mji kama Chunya, mahoteli mengi yamejengwa na wachimbaji wadogo. Ukienda Tarime, mahoteli mengi na miundombinu mingine ya kibiashara inafanywa na wachimbaji wadogo. Iwe hivyo hivyo Kahama, iwe hivyo hivyo Geita, iwe hivyo hivyo Shinyanga, ni wachimbaji wadogo ambao wanasisimua uchumi mwingine kutokana na uwepo wa madini kwenye maeneo yao. Kwa hiyo hilo ndo naweza kukujibu Rehema. Wapo watashiriki pia. Watashiriki.
Mheshimiwa Waziri, umegusia swala la ubora na standard katika swala zima la uchimbaji. Tumeenda kwenye mkutano kama nini maelekezo yako kuhakikisha kwamba tunakuwa na standard nzuri katika eneo hili la madini?
Sasa standard ya ubora wa uchimbaji imetajwa na sheria. Na kila anayepewa leseni, ukigeuza ile nyuma ya leseni, kuna kitu kinaitwa integrity pledge. Anatoa kiapo cha uaminifu kwamba atatekeleza masharti ya leseni aliyopewa. Mojawapo ya sharti lililopo ni kuchimba kwa kuzingatia usalama mahali pa kazi, kwa kutunza mazingira. Sasa changamoto tulionayo ni watu kutaka kutumia hali yetu ili tuweze kucompromise na standard. Kwenye sekta ya madini hatucompromise na standard. Kama standard ipo utaifuata, kama haipo tutafunga mgodi. Bora uwe na migodi miwili ambayo watu wanachimba wanarudi nyumbani salama, kuliko kuwa na migodi 100 ambayo huna uhakika kama watu watatoka salama na kurudi nyumbani wakiwa wamefariki au wakiwa walemavu. Tunasimamia haya mambo ya usalama kwenye migodi na hasa ya kimazingira bila tashwishi yoyote. Na nataka niwaombe wachimbaji wetu wote mahali kokote waliko, wachimbe kwa kufuata sheria. Basi ndio jambo la muhimu. Naam.
Mheshimiwa Waziri, na maswali mawili. La kwanza, umezungumza kuhusu mikataba ile 11 ya makampuni ya nje. Hili limekaaje? Lakini la pili, tunaenda kwenye mkutano huu wakati Tanzania tuko wapi kwa maana ya uzalishaji, lakini pia na masuala ya usafirishaji wa haya madini, kwa sababu umesema ameshiriki mikutano ya kimataifa.
Kwanza nataka niwaambieni, ili mwekezaji aende mahali popote kuna vigezo vitano. Kigezo cha kwanza ni jiolojia, lazima madini yawepo, hawezi kuja kama huna madini. Kigezo cha pili ni lazima kuwe na sheria rafiki. Kigezo cha tatu ni lazima kuwe na usalama maeneo yale, political stability. Hawezi kwenda mahali ambako hana uhakika kesho atarudi nyumbani. Kigezo cha nne ni lazima kuwe na miundombinu. Lakini kigezo cha tano, hayo anayoyatafuta yana soko mahali pote duniani. Sasa sisi kwenye vigezo vyote hivi, political stability tuko vizuri. Ukiangalia sheria zetu ni rafiki. Ukiangalia miundombinu, sisi ni nchi ambayo mikoa yote imeunganishwa kwa lami. Tuna viwanja vya ndege kila mahali.
Na ukija kwenye masuala ya kijamii, jamii yetu inapokea wawekezaji. Kwa hiyo mikataba hii mnayoiona imesainiwa haiji kwa bahati mbaya. Wawekezaji kote duniani wametupima, wameona sisi ndio mahali pa kuja. Ndio maana mnaona wengi wamekuja. Na hii mlioona ni michache. Iko mikataba mingine zaidi ya mitano bado tunafanya majadiliano. Tukikamilisha na yenyewe tutasaini. Ninachotaka kuambia ni nini? Wawekezaji ni wengi, wanataka kuja, na Tanzania wameiona kama mfano wa mahali pa kwenda. Hatuwezi kulinganishwa na mtu yoyote kwenye majirani zetu au kwa watu wengine walio kwenye sekta. Sisi tunaamini tunafanya vizuri, na ndio maana ukija hapa kwetu wizarani utakuta nchi mbalimbali zinapita kuja kujifunza. Tulipokea watu kutoka Burundi, mawaziri wake walikuja kujifunza. Watu kutoka Zambia walikuja kujifunza, Zimbabwe wamekuja kujifunza, hivi ninavyozungumza South Sudan wamekuja kujifunza, na nchi nyingine nyingi wamekuja kujifunza namna tunavyosimamia sekta. Na wote ukiwasikiliza wanasema Mheshimiwa Rais ametransform sekta, ameifanya kuwa ya wazi zaidi, kila mtu anayechimba hanyanyaswi. Na mimi niwaambieni, mahali pengine madini yanachimbwa lakini yanatoroshwa. Sisi si kweli kwamba yote hayatoroshwi. Utoroshaji umepungua sana. Na umepungua kwa sababu tumeweka miundombinu rafiki. Tumeondoa kodi kandamizi na kuwafanya wachimbaji wetu wachimbe kwa furaha. Wengi wanapeleka madini yao kwenye masoko yetu. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba uchimbaji wetu ni uchimbaji rafiki, na mikataba hii mnayoiona ni kwa sababu wameona hayo mazingira tulionayo. Sasa kwenye mkutano huu wanakuja kufanya nini? Wako wanaokuja kujifunza Tanzania tumefanya nini, lakini wako wanaokuja kutuelezea tufanyeje ili tuweze kuboreka zaidi. Na sisi tutajifunza kwa wengine. Tumeenda kwenye mikutano mbalimbali ya kimataifa. Tumeona wengine wamepatia wapi, wamekosea wapi. Pale walipokosea hatutaki kuchukua njia yao, pale walipopatia tunaenda na hayo walioyapatia. Na hiki ndicho tunachosema, sekta yetu ni lazima iwahusishe wote, sekta binafsi pamoja na sekta ya umma. Na ndio maana nasema usimamizi wa sekta ya madini sio wa Wizara ya Madini pekee, ni wa wananchi wote wa Tanzania na nyie waandishi wa habari. Na ndio maana habari zenu mnaporusha kuna jambo mahali fulani wananchi hawafurahi, sisi tunakwenda mbio kuhakikisha kwamba hilo jambo linakaa sawa. Hatujaziba masikio na kujipa haki kwamba sisi tunachokifahamu ndo sahihi. Hapana, ni sekta tunayoisimamia pamoja. Na hata huu mkutano mtaona tumeamua kuandaa na sekta binafsi ili kuonyesha kwamba mkutano huu ni wa kwetu wote, serikali pamoja na sekta binafsi. Nakushukuruni sana.
Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo leo tumeanza katika matayarisho ya foramu hii ya madini, na sisi kwa upande wetu wa Zanzibar, na kama nilivyoanza kuongea pale awali, ni kwamba foramu hii ni muhimu sana kwa Zanzibar, na sisi tunategemea sana tutajifunza katika mambo mengi kwenye swala la madini. Na ikumbuke kwamba Zanzibar kama kisiwa tuna maeneo yetu mawili makubwa ambayo ni bandari na airport. Haya ni milango mikubwa sana, ni muhimu sana katika kusafirisha na kutaifisha madini. Uwepo wangu mimi hapa ni kuja kuiwakilisha serikali, lakini kuja kuunga mkono wizara yetu ya madini hapa Dar es Salaam, Tanzania bara, lakini kuonyesha mashirikiano tuliokuwa nayo baina ya Tanzania, serikali ya Muungano, serikali ya Zanzibar, hasa hasa kwenye swala zima la madini. Zanzibar sasa hivi sisi tunaelekea kutayarisha sera yetu ya madini ambayo itasaidia sasa kuweza kufanya kazi sambamba na shughuli mbalimbali za madini zilizopo hapa Tanzania bara. Sera hiyo itaonyesha, itafungua milango hasa kwa wawekezaji pia, lakini pili kuonyesha mashirikiano makubwa kati ya shughuli mbalimbali za madini zinazofanyika bara na zitakazofanyika Zanzibar. Lakini ieleweke pia kwamba pamoja na kwamba Zanzibar ni kisiwa, lakini kuna miamba ambayo bado hatujatambua sifa zake. Na kwa maana hiyo tumeanza kufanya tunaita geological survey mapping, kuweza sasa kutambua nini kiliopo Zanzibar, ardhi yake ina sifa zipi. Tunategemea kwa kufanya survey hiyo itatusaidia kutambua sifa za miamba iliyopo na hivyo kuweza kutambua kama kuna madini ya aina yoyote. Hiyo itatusaidia pia kuweza kunyanyua juu uchumi wa Zanzibar in case kutakuwa na madini. Tukumbuke kwamba tumefanya kazi kama hiyo, tukatambua kama tuna mafuta na tuna gesi na kazi inaendelea. Visiwa vyote vya Unguja na Pemba mafuta yapo na gesi ipo na imetambulikana ipo, hatujajua ni kwa kiwango gani. Sasa tunakwenda mbali kuweza kutambua sifa za miamba iliyopo Pemba, sifa za miamba iliyopo Unguja, ili sasa tutambue, je, kuna madini ya aina yote? Kwa hiyo wizara yetu ya Muungano ya Madini na wizara yetu ya Madini ya Zanzibar Ni taasisi ambazo ni muhimu sana, zinashirikiana kwa ukaribu kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika. Forum inayoandaliwa wa mwezi wa 10 kwetu sisi kama Zanzibar itakuwa ni sehemu ya kufungua milango ya uwekezaji. Tutafungua milango ya uwekezaji kwa maana ya kuwakaribisha wawekezaji wengi waweze kufika Zanzibar, waitambue Zanzibar ilivyo. Tumesema tuna sera yetu ya uchumi wa bluu ambayo sasa tumefungua milango kupitia uchumi wa bluu katika sekta ya utalii, sekta ya mawasiliano, sekta ya viwanda, lakini sekta pia ya energy kwa maana umeme. Kwa hiyo kwa sababu tunategemea wawekezaji wengi watakuja kwenye forum hii ambayo imeandaliwa Tanzania, ambayo tunaita Tanzania Mining and Investment Forum kwa mwezi wa 10. Watu mbalimbali watakuja kutoka mataifa mbalimbali watakuja. Tunategemea watapata fursa mbalimbali ya kuweza kutambua Zanzibar kuna nini. Na sisi tuseme tu Zanzibar tuna fursa nyingi sana za uwekezaji, tuna fursa nyingi sana za kiuchumi ambapo tunatamani wawekezaji wengi waje, hasa hasa ikiwemo utalii, ikiwemo viwanda, ikiwemo umeme pamoja pia na madini. Sera ambayo tutakayoanzisha ya madini, sera itakayoanzisha ya energy itaweka uwazi wa kila mmoja sasa kuja kuweza kuwekeza Zanzibar. Naomba niwasilishe. Nakushukuruni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.